Ikumbukwe ya kwamba mnamo tarehe 28 ya mwezi wa 7 Mamlaka ya Mapato Zanzibar iliondokewa na moja kati ya aliyekuwa mfanyakazi wa taasisi hiyo ambaye sasa ni marehemu anayetambulika kwa jina la Adam Abdallah Khamis. Leo hii waziri kutoka Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, akiambatana na kaimu kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar pamoja na uongozi wa ZRA na watendaji kutoka ZRA wamefika katika familia hii ambayo imeondokewa na kuja kutoa mkono wa pole. Mheshimiwa Waziri wa Nchi kutoka Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango alikuwa na haya ya kusema.
Leo tuko hapa, tumekuja nyumbani kwa mwenzetu, mfanyakazi mwenzetu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ambaye amefariki akiwa katika majukumu ya kazi siku ya Jumapili tarehe 28 mwezi wa 7 2024. Ndugu yetu Adam Abdallah ametangulia mbele ya haki siku ambayo tulikuwa katika harakati za kupanga mipango ya kazi kwa ajili ya mamlaka yetu ya mapato Zanzibar, kutathmini mwaka wa fedha uliopita na kujipanga kimkakati zaidi katika mwaka wa fedha huu ambao tumeanza nao. Kwa hiyo tumekuja hapa nyumbani kwa familia kwa ajili ya kuja kuwafariji na vile vile kumwombea dua marehemu ndugu yetu mfanyakazi mwenzetu ambaye tumefanya naye kazi katika kipindi cha muda mrefu. Basi pamoja mimi na wafanyakazi wa watumishi wa Mamlaka ya Mapato hapa Zanzibar, basi tumemwombea dua marehemu na tunaendelea kumwombea, tunamtakia makazi mema. Mwenyezi Mungu amsamehe, amghufirie makosa yake na vile vile amjalie katika waja ambao wataingia katika pepo yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kaimu kamishna mkuu Mamlaka ya Mapato Zanzibar alipata fursa ya kueleza yafuatayo.
Leo siku ya Ijumaa tumekuja na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, kwa ajili ya kuja kumfariji mwenzetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Mwenzetu huyu marehemu Adam Abdallah Khamis ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa muda mrefu Mamlaka ya Mapato Zanzibar, wakati huo ameanza tokea Bodi ya Mapato Zanzibar. Alikuwa ni mtu mfanyakazi hodari, mpole, msikivu, na mimi binafsi ni mtu ambaye nimefanya naye kazi sana kwa muda mrefu, lakini vile vile katika idara ambayo nilikuwa nikiongoza wakati huo, yeye alikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi wangu ninaowategemea zaidi. Tukiwa katika mikakati ya ukusanyaji kwa ajili ya mwaka 2024 2025, tulikuwa naye, alikuwa akitoa mchango wake, na katika harakati hizo Mwenyezi Mungu akamjalia maradhi ambayo yamefikia baadaye kusababisha umauti wake. Kwa hiyo kama Mamlaka ya Mapato Zanzibar tunafahamu mchango wake ni pigo, lakini ndo mwanadamu, ukifika wakati lazima ataiacha tu dunia. Kwa hiyo tumekuja kuifariji familia ambayo imeondokewa na nguzo, na sisi kama Mamlaka ya Mapato Zanzibar tukaona ni vyema tuje tuifariji familia. Tumeshiriki tokea mwanzo wa maradhi yake mpaka ametangulia mbele ya haki, tumeenda kumstiri Tumbatu, na leo hii tukaona kwa kufuatana na Mheshimiwa Waziri, kwa sababu yeye ni ndo msimamizi wa sera wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, naye kwa mchango wake aje waone.
Mwana familia naye alitanguliza shukrani zake kupitia channel yetu ya ZRA Online TV.
Kwa niaba ya familia natoa shukrani zangu za dhati tangu ulipotokea msiba huu mpaka hivi sasa hivi, nashukuru sana, na Allah inshallah atakulipeni kila la kheri na kutakieni kazi njema inshallah.
Nikiripoti kutoka kwa Mchina, Abdul Shakur Ramadhan Simai, ZRA Online TV.